Bila kula mama okwene ulienda. Odi hapa.
Karibu.
Odi. Ah, mwanangu.
Karibu. Abe baba.
Upo?
Nipo.
Ah, mwanangu nimechoka.
Pole.
Ah, wao mwanangu. Wao, jamani nimefukuza. Mwanangu, marahaba, hujambo?
Shikamoo baba. Jambo.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, si. Mwanangu umeshakula?
Bado sijala.
Kwa nini hujala?
Mama hajapika.
Ah, na hivi vyombo ndio wewe unaosha?
Ndiyo nilikuwa na.
Bila kula.
Ndiyo baba.
Ah, mama yuko wapi?
Yuko ndani.
Ah, si. Mama Zubeda! Wa Mama Zubeda!
Mapema.
Njoo hapa. Ah, si.
Mume wangu.
Marahaba.
Vipi?
Ndio kuna shida.
Sasa shida iko wapi mume wangu?
Huyu mtoto ameshakula.
Bado hajala.
Kwa nini hajala?
Sasa mume wangu shilingi 1000 asubuhi na mchana isingetosha.
Unashindwa hata kujiongeza kwenda kutafuta mboga za majani kweli?
Mume wangu mboga za majani mimi hamna.
Hutaki wewe?
Yaani zimeshani kifu.
Ah! Unasemaje?
Hamna.
Wewe ndo hamna. Eh? Unataka kunidharau eti?
Hamna.
Eh?
Hamna mume wangu.
Wewe ndo hamna. Wewe umalize uende kwenu. Mimi hapa sikutaki. Toka, toka. Yaani wewe, wewe uko wapi? Toka hapa kwangu. Toka kwangu.
Sasa mume wangu niende wapi?
Toka, toka, sikutaki, toka. Toka kabisa. Shanzi nini? Toka uende kwenu. Wewe kule. Unaenda wapi? Unataka kwenda kwetu ukashauri. Kwenda huko. Wewe. Mwanangu Zubeda.
Abe baba.
Redio yangu iko wapi?
Redio yako ilikuwa hapo, sasa hivi nashangaa sioni.
Nifuatie maji ya kunywa ndani.
Kabula! Kabula!
Abe mama.
Hebu njoni hapa wanangu.
Haya mama.
Hebu njoo kae huku mwanangu. Sasa wanangu, nimewaita hapa kwa kitu kimoja. Wanangu, naomba mnisikilize. Unajua maisha tunaishi hapa kijijini ni magumu sana. Yaani hatuna pesa. Tangu nimeachana baba yetu tunaishi maisha magumu kweli. Yaani naomba mnisikilize. Wanangu, niko naomba mnaniletea pesa. Sijui mnanielewa?
Ndio mama.
Mnaona maisha tunaishi hapa kijijini ni magumu. Tangu nimeachana baba yenu maisha magumu kweli.
Lakini mama, tunazipatia wapi hizo pesa?
Wanangu, nataka kama mnadanga.
Hivi mama, nilizani unatuita watoto wako unakuja kutuambia ushauri mzuri, labda tukae tutulie, tupate wanaume wenye pesa zao watuoe. Na sisi tuwe bora hapa kijijini tuna jina kuliko haya maisha tunayoishi. Kumbe unazidi kutudidimiza, unatuambia tu tukadange. Mi siwezi. Yaani siwezi tu kiufupi. We sana unaweza.
Aku, we mama umeshindwa kukubaliana na huyu dada.
Tena na wewe. Tena na wewe. Unajua upumbavu wako kama wa dadako. Na huyu mpuzi mwenzenu aliyeenda kubebeshwa mimba huyu. Yaani mimi namwambia kwamba akalete pesa naenda kuletea mimba. Hiyo mimba mimi nataka niipeleke wapi? Utairudisha ulikoitoa, la sivyo hiyo mimba itatoka.
Na hiyo mimba itatoka. Iko kimjusi hicho kibeba humo itatoka.
Ila mama, yote hayo uliyataka wewe, nilikwambia kabisa ukang'ang'ana nikadange nikadange, matokeo yake ndo haya.
Mimi nilikwambia ukadange ulete pesa, sio kuleta mimba. Wewe huna akili.
Mimi mimba sitoi.
Na tuambie baba mtoto yuko wapi?
Hiyo mimba itatoka.
Sasa mama, ulikuwa unataka upate faida gani kwa mwanao? Hii ndio faida uliyotaka adange bila msimamo maalum kumuelekeza mwanao. Pokea, hiyo ndio faida yako. Alafu hiyo mimba usiitoe, nione nani sasa atakutoa kwenye chakula hapa.
Mimi sitoi mimba, sitoi mimba dada mimi.
Na wewe unawezaje kwenda kudanga bila misingi? Hiyo ndo faida yake. Iko kimjusi ndani kinatolewa. Ndio nishasema.
Dada nakwambiaje, ilikuwa ni bahati mbaya. Kwanza mama ananilazimisha mimi nikadange nimletee pesa, mimi niko kwenye siku za hatari.
Oh.
Kwa hiyo huu mzigo ataulea.
Naomba mnisikilize. Wewe hiyo mimba itatolewa na nyie wote kudanga mtadanga. Nadhani mmenielewa, nimeshamaliza ya kwanza.
Ila kadangeni huko ndani chakula.
Mama mimi baba sitoi Kadangeni nakwambia hapa hakuna kutoa mimba wala kudanga hapa.
Mimba mimi sitoi mimba. Yaani mlete chakula tule. Hapa
Hivi mambo gani haya? Mama Zubeda! Mama Zubeda! Njoo! Mkangu.
Be.
Hii hapa hela hii. Naomba ukaemee. Nasubiri kula. Niko ndani humu.
Aya mama. Simama kwanza. Ehe, alokwambia mwambie babako.
Amna mama.
Sasa mna mama nini? Katoka huko kafika kanigombeza, ona alivyonipiga.
Sasa mimi mama nilikuwa na njaa.
Sasa ukiwa unajua mwambie babako, babako ndio anakupikia.
Amna mama.
Sasa mna mama nini? Mara nyingine sitaki uje urudie kumwambia babako, sawa? Kama una njaa hujala niambie mimi.
Sawa mama, nisamehe, sitarudia tena.
Sawa? Sawa. Chukua hii hela. Pale kwa mke wa mwenyekiti anauza dagaa, akupe dagaa za 500 na nyanya. Sawa?
Sawa mama.
Uwai.
Ndiyo.
Fanya haraka uwai tuje tupike.
Ha!
Mungu wangu.
Mama! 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 Mbona nguo zilikuwa hapo kana kwamba hazipo?
Nguo?
Ndio.
Nguo nimeibiwa. Jamani. Wewe mume wangu.
Mke wangu.
Jamani nguo hazipo.
Hazipo.
Hazipo, njoo uone, njoo uone, njoo.
Mke wangu.
Kweli hazipo, hazipo, huyu ni mwizi huyu.
Hazipo nguo. Hazipo.
Hazipo. Sasa unaona kwa nimeanika hazipo.
Si jamani, sasa nguo zimeenda wapi mke wangu?
Haya ni makubwa haya.
Mwanangu umemwona ndo mwizi alikopitia?
Mimi sijamuona, nilikuja tu nikakuta nguo hazipo.
Labda tuangalie huku.
Jamani, majirani. Majirani. Jirani. Kwa jirani.
Enkobo shali naho. Shaje helolo.
Jaleho.
Shali pyannaho.
Akosha.
Shuje he kijiji keche bapeyi.
Akosha. Kashire jiji chere lyabo shindikane mayo.
Ya Mungu yaboshindikana gete.
Bapeyi eshindikane lalaga shali naho penkobo.
Jale hena mayo gete.
Unigisi shalao.
Naho baba. He tuwa lolo. Babetila he.
Mke wangu, mwanangu.
Angobe obona.
Peleka vitu ndani. Peleka vitu ndani. Ataiba na hivyo vitu ulikonunua. Kijiji hiki kimeshindikana. Mimi hadi nihame tu.
Sasa mume wangu tunafanya nini? Nguo zilikuwa hapo kweli.
Shali naho pyenkobo. Naho none nasi.
Kweli mayo nani kila gahena na mara kufuraha no kanikira hena ho.
None nasi bonaga nani lolo duba haba pehi. Kijiji keche.
Hama to chale choishi.
Ama tuandeje kusakuwa lolo. Tosakuwa ki.
Akosha.
Tena ami mzima tu. Ah, sawa nakumbuka. Haya baadaye. Ah, poa. Nakusubiri hapa hapa. Haya poa. Haya. Bibi wangu hapa aje anipe pesa. Acha tukale huko.
Kaona na demu wangu kwanza. Ah, baby.
Ah, baby. Niambie bibi yangu.
Kwa nimekumisi mama.
Nimekumisi pia.
Kweli?
Kweli.
Ah.
Una hatari wewe.
Acha mama, ni humu tu.
Ah bana, sitaki bana mambo yako.
Nipe habari mpenzi wangu.
Sina habari.
Ni mzima kabisa.
Mimi mzima wa afya tu. Alafu baby, mimi yangu kitu nataka nikwambie.
Niambie mpenzi wangu.
Mimi na shida na pesa.
Pesa?
Ndio.
Usijali mpenzi wangu, pesa ipo.
Kweli.
Kweli.
Ndio maana nakupenda bibi wangu.
Wewe utaniua wewe.
Habari basi nipatie.
Usijali mama, na hiyo nani? Utaniua wewe.
Siwezi kuwa bana.
Usijali mama.
Bibi yangu sasa nipatie hizo pesa eh?
Mimi nakupa mama, usijali.
Kweli.
Ndio.
Bora hata maana. Sasa mimi naona kama tutaona baadaye. Bibi yangu nilikuwa nimeshakumiss kweli jamani.
Hata mimi mpenzi.
Kweli. Nibusu basi.
Nasikia kuna kitu kuna watu nakwambia
Nimeamua kupenda kweli.
Kweli kabisa.
wanapora viatu,
Kweli eh.
Usijali mama, sina demu mwingine hapa kijijini.
saa, cheni.
Natakiwa ni dada mwangu peke yangu hapa.
Mshapata taarifa?
Yaani ukiwa demu mwingine utajua roho mtani hapa
Usijali mpenzi.
Shoga, sijui uko dunia ya ngapi.
ndo nani.
Hamna bwana. Si unajua tena kijijini hapa.
Ndio kwa ukalijua hilo.
Kuna mzuri zaidi yako.
Hey. Halo. Kumbe ndio mambo yenu.
Hivi wewe dada umetumwa?
Sijatumwa.
Ila shida nini? Hivi dada, mbona nyinyi mnakuwa mbea sana? Mbona mtulia hapa kijijini jamani?
Mbea ndo fashion yangu dada upo.
Au sio?
Binti atulie huyu.
Mambo
Mnakosa kazi za kufanya mnakaa hapo.
Hivi nyinyi dada mmetumwa?
Hatujatumwa.
Hatujatumwa.
Ila shida kitu gani? Mbona dada kwa kelele sana nyinyi?
Afu dada jiangalie.
Watu kio jiangalie.
Jiangalie tena ukae kwa kutulia.
Wewe tangu mimi na wewe nani atulii?
Wewe Umezidi shogangu, umezidi, umezidi.
Wewe ndio utulia sana. Mkanipumulie chooni upo.
Mbona sura yako?
Sio mzao wote umekosa, umeamua uje weke hapa barabarani kila mtu aone.
Wewe dada wewe, kimbaumbau kama kijiti. Hivi inakuhusu nini? Naongea na huyu nitambuka. Hivi wewe baby.
Tena naomba ukae kwa kutulia.
Unaona anavyoongea.
Mama, punguza pressure, punguza pressure.
Hey.
Hivi wewe Tambwe.
Shida.
Tambwe.
Shida.
Unanifahamu?
Hamna.
Unanifahamu?
Hamna.
Wewe.
Hey.
Cheka alivyokondeana.
Aha.
Shenzi. Poteeni hapa pumbavu nyie.
Tena wewe.
Tena poteeni.